Hiyo tumesema hapana. Mkulima anaamka saa ngapi kukamua ng'ombe? Si mtu ya kuamka saa 10? Mtu ya kuamka saa 10 ni mtu ya kulipwa shilingi 30. Sijui kama tunaelewana. So kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 tunalipa 50. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wakulima wa maziwa mko hapa? Jambo ya pili, nimesema hii maziwa iwache kulipwa ati baada ya 2 months, baada ya 3 months. Hii maziwa ilipwe vile mshahara inalipwa. Si mshahara inalipwa kila mwezi ama namna gani? Na haichelewi. So tumekubaliana na watu wa KCC, maziwa ilipwe kama mshahara. Ikifika tarehe 30 alipwe, mwananchi alipwe. Tumekubaliana. Ya tatu, tumekubaliana vile vile ya kwamba kuanzia mwezi wa 7, na wewe Kiarao unisikie vizuri. Si Kiarao mjumbe wenu yuko area? Wewe unajua hawa watu wako mbele yetu, hawa ni wadosi wetu, si ndio? Mwezi wa 7 mimi napeleka budget bunge mahali Kiarao ameketi, si ndio? Na napeleka pale budget ambayo itakuwa na maneno ya maziwa. Mimi nataka wakulima wa maziwa kuanzia mwezi wa 7, badala ya kuongojea mpaka tarehe 30, kila baada ya wiki 2 hawa wakulima wa maziwa walipwe pesa yao, kwa sababu kununua chakula ya ng'ombe, kufanya nini, ndio tumalizane na mambo ya hawking. Unajua mtu akiambiwa ngojea 30 days anasema heri niuze kwa hoka nipate pesa kidogo, lakini tukimwambia 15 days ataweza kuvumilia kungoja. Sijui kama tunaelewana. Nyinyi wazee mnanisikia vizuri? Mimi nataka mnisikize vizuri kwa sababu hii nchi lazima tupange pamoja na nyinyi. Na mwambie sasa Kiarao, nikipeleka maneno bunge wasilete maneno, wapitishe haraka haraka tukuje tumalizane na wakulima. Tumekubaliana na hao wabunge wengine wamesikia. Mimi vile vile nataka nikubaliane na nyinyi, na ni mzuri nimekuja hapa Nyandarua niwaambie vile kazi imepangana. Wakati tulikuwa tunafanya campaign hapa, si kulikuwa na shida kubwa ya CBC. Watu walikuwa wajui watoto watasoma namna gani. Mimi nataka niwaambie tumetatua matatizo ya CBC. Tumeajiri walimu wapya 56,000 in the last one year. Na mwaka huu tena tunapanga kuajiri walimu wengine 20,000. Kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya akienda shule akutane na mwalimu asomeshwe, ndio tuondoe ujinga tuweke usawa. Tunaelewana? Mimi niliwaambia hii watu wanawasumbua ya Fuliza, mimi nitamalizana na wao na nitawatoa kwa ile mambo ya CRB. Kwa hivyo nilienda nikatoa kila mtu kwa CRB, watu karibu milioni 7 nikawatoa kwa CRB. Na nikawaambia tutakuwa na Hustler Fund. Si ndio? Hiyo Hustler Fund watu ya hapa, mimi nataka niwapongeze watu wa Nyandarua. Kwanza nyinyi ni watu waungwana sana. Kwa sababu Nyandarua hii mumekopa shilingi milioni 620. Na nyinyi mmelipa 80%. Unajua 80%? Mjipigie makofi kwanza, nyinyi ni watu waungwana. Kuna tu watu wachache. Kuna watu wachache au 20%. Na mimi nikipima naona kuna wengine kwa hii mkutano watu wale hawajalipa naona wako pale hao wa makelele mingi, si ndio? Lakini mimi nawashukuru sana, na mimi ile kitu mimi nitafanya, Nataka tuongeze hiyo pesa, si ndio? Lakini sasa tutaongeza pesa ya biashara, si ndio? Hapo kwa sako tunataka kuongeza pesa, pale kwa group ya kina mama tunataka tuongeze pesa, ndio kila mtu awe na pesa ya kuweza kufanya kuendesha biashara. Tunaelewana? Tuko pamoja? Wakati nilisema kutakuwa na Hustler Fund, watu walikuwa nafikiri ni mchezo. Kwa hii mkutano hakuna mtu atachukua pesa ya Hustler Fund. The whole meeting hii, kila mtu hapa amefinya mpaka amepata kitu. Ni kweli ama si kweli? Watu hapa ambao wamechukua pesa ya Hustler Fund nione kwa mkono. Kila mtu.
Sijasema mulipe leo, mtalipa baadaye. Tuko pamoja? Vile vile.